Sitakubali kudhalilika.
Poshi Queen.
Poshi Queen bibi yako. Ah, we. Sio kweli bwana. Wewe ndio Shemtoi wa kipindi kile kweli? King of this prison. Mbona kama nimepigwa na Salma? Salma. Sasa unatoa macho unashangaa nini mwanangu? Umebadilika sana Shemtoi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho ulinipiga kofi hadi mapigo ya moyo yanadundia kwenye kishundu. Leo vipi mwenzangu, mbona unanionja? Halo, unanionja Salma?
We usiniite Salma. Salma gani mwenye masharubu ya mkunjo namna hii? Hebu nitizame vizuri usoni. Wenzako huko mtaani wote wananiita Adolf Hitler, Adolf Hitler. Wewe tu peke yako ndo unataka kuniita Salma. Salma gani mjomba? Nitizame vizuri usoni, unanifananisha na Salma mimi? Tazama sura ya kibandidu hiyo. Adolf Hitler, masharubu yake unayaona.
Siyaoni, usinilazimishe we. Hata unanilazimisha nini mjomba? Mimi nishakwambia Shemtoi wa zamani ndiye aliyekuwa Adolf Hitler, lakini huyu wa sasa hivi kila nikikutazama usoni naona sura inakuja kidogo kwa Adolf, lakini inarudi kwa Ambalulu. Inakuja kwa Adolf, inarudi kwa Ambalulu. Ambalulu huyo! Ambalulu.
Aishe, leo mbona kama natoa mtu fuvu kichwani? Yaani mimi Shemtoi, bwambwalu niliyekuwa naheshimika gereza zima, chizi kinyeshi, katili la makatili. Leo naitwa Ambalulu na fuvu. Aishe fuvu, do you remember me? Usinitolee macho na kuuliza video queen. Do you remember me?
Kusema ukweli wewe Ambalulu sikukumbuki. Namkumbuka yule Shemtoi wa zama zile ambaye mwenyewe alikuwa haongei sana. Yaani yeye dakika mbili tu mbele. Lakini Ambalulu ndugu yangu, wewe ngonjera ngonjera ngonjera, fanya action tuone.
Umeiona hiyo?
Mikuno ya Ambalulu nimeiona. Yeah. Ko we Shemtoi, mbona umelegea kiasi hicho ndugu yangu? Wewe ndio yule yule Shemtoi ama kizazi kipya? Shemtoi wewe kofi lako si la kuishia hapa hapa juu juu. Wewe ni la kudundia kwenye kishundu na kukumbuka vizuri. Leo vipi mwenzangu? Au umekula mlenda?
Leo nimepatikana leo.
Amba amba ambalulu amba amba. Ambalulu amba amba ambalulu ambalulu huyo.
Hebu niheshimu basi kidogo fuvu. Mimi ndo yule yule Shemtoi ambaye mlikuwa mnamuogopa kama simba wa msituni. Sio Ambalulu mimi. Niheshimu fuvu.
Hivi wewe unaongea udoko gani we? Yaani mimi fuvu ni kuheshimu wewe mlenda? Hebu ngoja kwanza nikuonje.
Kunyangishi mjomba, tuishie hapa ili bato tayari limenishinda ili.
Ko mame hihungila limu. Dino limu we Shemtoi, ni wewe kweli? Mbona nikikutazama naona masharubu yale yale, upara ule ule. Sasa imekuwaje? Wewe ulikuwa katili, hausikii maumivu ya kofi. Leo hii kikofi kimoja tu nimekutia unatetemeka. Basi kwisha yako habari. Kwa design hiyo basi Batazari ataimunyiza ya demu wako kiasi cha kumzalisha mapacha. Kaza mwanangu, kaza.
Hapo sasa ndo sielewi. Nikaze vipi mjomba?
Achana kabisa na uambalulu. Rudi kwa yule Shemtoi wa mwanzo yule katili bwambwalu yule. Yule alikuwa kiboko ya watoto na lenale, King of the prison. Yule ndo Shemtoi sasa. Ili togwa mpeho kikofi kimoja tu unatetemeka namna hiyo, sijui kama hujalimwaga kojwe. Umelimwaga kojwe?
Hapana, sijalimwaga.
Ndo nakwambia ukaze. Mimi sina shida na wewe kwa sababu tulishamalizana kitambo sana. Japo ulinifanyaga ukatili, ila hamna noma, mimi nimekusamehe. Ila shida sasa kwa Batazari, kwa sababu kwa ulegevu huo atamshokora demu wako vibaya mno.
Wuhu! Wuhu!
Oho, ushaanza kuingiwa na kabwegele. Ushaanza kuchanganikiwa Shemtoi. Uhu gani?
Upepo wa kishulishuli. Upepo wa kishulishuli unaniingia mwilini mwangu. Wuhu! Wuhu! Mbwake, kamata hiyo.
Ehe. Hii sasa mjomba inadundia kwenye kishundu. Huyu ndo Shemtoi wa zama zile. Lakini mimi sina ubaya na wewe mjomba. We bwana bado upo tu unanitolea macho. Nenda kawadiege na uhakikishe una rekodi na kamera yenye high quality HD. Nilikuwa na swali moja mganga. Swali gani tena nawe? Haya uliza. Nilitaka kujua maana kuna kaukakasi kidogo nimekapata, ni kwamba nikimaliza kushoot hizo video kwa idadi ambayo umeitaka bwana mganga, ina maana ndo nakuwa bilionea papo kwa papo. Niwe nawe fala kweli. Ina maana hujanielewa mjomba. Ulikuja hapa ukaniambia bwana mganga, mimi nikaitikia nataka kuwa bilionea. Nikakupa masharti ni kwamba wewe kazi yako ni kufyededa na kurekodi video ambazo zipo na quality ya hali ya juu, ndio utakuwa bilionea. Na nikakupa idadi ya video ambazo unatakiwa kuzishuti zikiwa katika hali ya usafi, zimenyooka. Sasa wewe kwa nini unarudia rudia maswali? Ukimaliza tu kushuti hizo video ukanikabidhi CD ya video ambazo zina idadi kamili niliyoitaka, tayari unakuwa bilionea. Aha, mimi nilitaka kujua hapo tu ni kwamba nikimaliza hilo zoezi na kuwa bilionea papo kwa papo, haijalishi nina pesa au sina. Sikilizeni huyu bwana anavyoongea ufilangoto. Sasa wewe unakuwaje bilionea bila pesa? Wewe nenda kafanye masharti niliyokuagiza. Ukiyakamilisha, kazi ya wewe kuwa bilionea niachie mimi mjomba Nchumali. Nimekwambia nenda kafyedede. Wala usiendelee kunitolea macho. Nenda kapasulie mbunye to mayai ya bundi kwenye kishundu faster. Karunde, hebu niletee mavumba ya upwipwi ili nije nimpulizie huyu bwana kwenye ududu.
Tawile mkulu. Zamana leo lazima iwekwe hapa.
Mwatuona mafala siku zote.
Haiwezekani.
Twaja kumwekea dhamana hapa.
Wanaleta ufala Asa nyie ukoo mzima ndio mnakuja kumwekea dhamana mtu mmoja.
Asa unatakaje?
Nini huyu?
Anaongea
Wacha kutujibu ufilangoto wewe.
Ufila gani huyu afande? Sio filangoto, siwaelewi. Kila mtu yelele yelele yelele. Sasa nimsikilize nani, nimwache nani? Kila mtu anaongea kivyake. Mwingine anatia kelele, huyu anaongea hiki, takataka mtupu.
Kwa hiyo sisi
Wacha kutuita
Mame mame mame,
takataka.
takataka sie.
Hapana, sijasema nyie takataka, lakini sasa mnanipigia kelele, mimi siwaelewi.
Huyu aonga hii huyu.
Hebu wacha ukula nyokwe huo we. Bakari Kiboga tulia.
Katukana huyo.
Tulia, nazungumza naye. Sikiliza we bibi askari. Sie twaja kumwekea dhamana kijana wetu Shemtoi. Mumemleta tena gerezani hali ya kuwa hatujui kosa lake ni lipi, wakati kesi ilishakwisha ile.
Mbona kesi ilishakwisha ile?
Eti kesi ilishakwisha, tumemalizana na mwenye kesi huyo mzee Bakari Kiboga. Yule Shemtoi ni mtoto wake kabisa, kaamua amsamehe na ametolewa gerezani kwa amani. Leo mnakuja kumkamata tena, mnamrudisha gerezani. Mnamtaka?
Wamtaka hawa subiri.
Wanamtaka.
Na wauliza na umalaya wenu, mnamtaka? Asa huko kwenye umalaya unakwenda mbali sana bi mwenzangu. Mi mwenyewe nina maneno ya shombo vile vile, lakini najizuia tu. Naomba tuwe na maneno ya busara jamani.
Busara anasemaje?
Busara huichi.
Unatufunza busara sisi?
Sasa simtulie, tulieni.
Hakuna busara hapa.
Huyu haogopi, koo kubwa hii.
Mwache wenzako hatuogopa sie.
Niwaogope nyie mna alimasi kwenye kishundu.
Ashanisahau.
Samahani, samahani.
Umenisahau.
Nakukumbuka mzee Zumbe, samahani jamani. Naombeni mnisamehe.
Mume wangu muonyeshe ufirangoto.
Nikuonyeshe ukatili wangu.
Jamani, ndimi hiyo, ulimi huo hauna mfupa, nimeteleza.
Ukome ulivyokoma, usirudie tena kuongea takataka
Chunga mdomo huo wewe bibi.
Tena nimekumbuka huyu bibi alikuwa na baba mmoja hivi ana upara, sijui ule katoka Mombasa, anaongea hivi analegeza domo.
zile.
Huyu ndo alikuja kumkamata Shemtoi.
Ah, kumbe.
Hii aka nako kashambenga, kwani kuja kumkamata mtu mimi ndo nimetaka mwenyewe? Mimi sijataka, nimetumwa, ni agizo kutoka kwa mkuu.
Sawa, umetumwa na mkuu wako. Sasa tunataka utupe maelezo ya kina. Ni kitu gani kilichofanya kwenda kumchukua mwenetu Kikulanina na kumrudisha tena gerezani?
Jamani, mimi niliagizwa tu, sijui anakosa gani kwa kweli.
Umeona huyu, kumbe ni
Wamemkamata hana kosa.
Shemtoi hana makosa yoyote, yani hao ukwilu wao tu wamemkamata bila sababu yoyote.
kula nyokwe kiasi hiki. Hata haelewi ni kitu gani kilichofanya kwenda kumchukua tena mwenetu kumrudisha gerezani. Kwa hiyo mmemchukua bila kosa lolote, si ndio?
Lazima atolewe leo, leo anatoka hapa.
Shemtoi hana kosa.
Jamani, maelezo yote yanayo mkuu. Mimi mnanionea tu, nilipewa oda ya kwenda kukamata mtu na mkuu wangu wa magereza. Mimi sijui chochote.
Huyo mkuu yuko wapi twamtaka?
Huyo mkuu wako yuko wapi?
Mkuu hayupo, ametoka kidogo.
Tunamtaka huyo huyo.
Dhamana, tuweke dhamana.
Haya, tunataka tumwekee dhamana mtoto wetu.
Hata ishu ya dhamana yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo naomba mumsubiri mkuu akirudi, labda ndo mtamwekea dhamana ndugu yenu.
Tumsubiri.
Wacha tumsubiri hapa hapa.
Msubirini.
Tunamsubiri hapa hapa.
Jamani, baba, mimi naombeni tu mrudi nyumbani. Nitamsubiri hapa huyo mkuu hadi atakaporudi. Leo lazima Shemtoi awekewe dhamana na nitarudi naye nyumbani.
Mimi si mtu wa kunionyeshea ukatili, kwa maana sina effect yoyote kwenye maisha yako. Mtu wa kumwonyeshea ukatili Ni Batazari, kwa sababu we mwenyewe umesikia alichokisema kwamba yani nikikumbuka yule bwana, unajua yule mtu wa hovyo kupitiliza, kwa sababu nilimkuta na kichupi tu ofisini kwake. Na kama ulivyosikia amesema kwamba leo mke wako sijui demu wako yule ambaye ni mrembo kupitiliza, kasema atarudi tena ofisini kwake kwenda kukuwekea dhamana, lazima amtafune kiboga. Sasa lazima uelekeze nguvu zako huko, si kwangu.
Kweli kabisa Swadakta, kukuminya wewe naona ni kupoteza nguvu zangu bure tu. Mimi natakiwa nielekeze nguvu na concentration kwa Batazari. Haiwezekani anitafunie demu wangu hivi hivi na shangaa shangaa. Lakini naona wewe na yeye ni timu moja tu. Wewe timu nani?
Oh, mimi na Batazari ni vitu viwili tofauti. Mimi siwezi kuwa timu yake. Kwanza ishu yenyewe ya kunileta huku selo amelazimisha kinoma yani. Si ulikuwa unaona namwambia nifungulie mlango nitoke. Huyu Shemtoi mimi ni familia, kakaangu huyu, toka nitoke. Hataki kunifungulia. Mimi siwezi kuwa pamoja naye hata siku moja.
Bado hujajibu swali. Nimekuuliza wewe timu nani?
Mimi mbona timu Chizi Kinyesi toka kitambo tu way back, unaniuliza tu unanitega mjomba. Mimi ni timu Chizi Kinyesi.
Hapo sawa. Timu Chizi Kinyesi yere.
Yere.
Timu Chizi Kinyesi yere.
Yere.
Watemanyashi wakweja.
Wakweja.
Watemanyashi wakweja.
Wakwejao.
Hapo shega.
Alafu kuna ile nyingine mjomba unasema timu Chizi Kinyesi mbui.
Mbwi.
Timu Chizi Kinyesi mbui.
Mbwi.
Mimi nazijua kauli mbiu zako zote ili ujue kwamba mimi ni familia. Toka nitoke. Kama unaamua kunifanyia unyabumbu, unanifanyia tu hivyo hivyo, lakini mimi ni ndugu yako na nitasimama na wewe imara kuhakikisha Batazari ananyoka. Hawezi kukutafunia demu wako. Timu Chizi Kinyesi mbwi.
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 Mbwi tena.
Mbwi.
Sasa mbona umesimama mbali? Sogea hapa karibu tuzungumze binti, usiogope.
Ah, wewe michezo hiyo naijua. Nisogee wapi? Tuzungumze kitu gani? Vaa nguo kwanza ndo nikusogelee.
Asa unaogopa nini? Njoo.
Siwezi kuzungumza na wewe kichupi nje, vaa nguo.
Asa navaaje? Niko na mtoto mzuri. Njoo bwana wewe.
Ili jinga kweli.
Sogea hapa karibu baby.
We baba, kama ishu ya kuweka dhamana imeshindikana, naomba mimi niondoke.
Ah, we hapa leo huondoki, nishatega kamera mimi. Lazima niimunyize.
Umechanganikiwa wewe.
Lazima niimunyize.
We, labda sio mimi.
Mlango nishaloki huo.
Mlango mbona ufunguki?
Kunyangisi, nani kanipiga kofi?